Mbele mtazamaji, Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini linawataka maafisa wa serikali kudhibiti kauli zao ili kuepuka kuzua hofu nchini.
Kutokana na taarifa inayohusishwa na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kwamba taifa limefilisika, baraza hilo limesema ni jambo linalosikitisha kwa taarifa kama hiyo kutolewa na afisa wa ngazi za juu serikalini.
Katika mkutano wa mwaka wa Baraza la Makanisa nchini na kamati tekelezi, baraza hilo liliibua masuala kadhaa yanayolikabili taifa hili.
We know that Kenya raises about 2 trillion shillings from ordinary revenue every year. So the budget of Kenya should not go beyond 2 trillion.
Baraza hilo lilighadhabishwa na kauli inayohusishwa na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kwamba serikali imefilisika.
Because when the Treasury is saying the country is broke, we should not be seeing creation of additional positions for a few.
Baraza hilo liliyataja matamshi hayo kuwa hatari na badala yake likawashauri maafisa wa serikali kudhibiti kauli zao wakati wanapohutubia wananchi ambao kwa hivi sasa wanahitaji matumaini.
We call upon all leaders to embrace dialogue and consultation with the citizens as a means of building oneness in the nation.
Baraza hilo pia lilitofautiana na hatua ya serikali ya kubinafsisha mashirika yake 11, miongoni mwayo kampuni ya mbegu nchini, huku likitaka sheria kurejelewa ili kutoa nafasi kushirikishwa kwa umma kuhusiana na hatua inayokusudiwa.
So privatizing our only company that makes seeds that are of high quality is a violation of our constitution and is also a violation of our sovereignty as a people of Kenya.
Baraza hilo linatetea kushirikishwa kwa umma ili kuwapa Wakenya nafasi ya kufanya uamuzi kuhusu iwapo wataandaa kura ya maamuzi au la kuhusiana na matokeo ya ripoti ya kamati ya kitaifa ya majadiliano.